Mwaliko wa kuwepo kwenye official release ama launch ya Afro East ilikuwa ni nini?
Mimi kwanza kabisa ni shabiki wa Harmonize. Kwa hiyo nilipoona kwamba imefika muda anatoa album, nikaona why not kutokusupport. Kwa hiyo nilifurahi kwamba hata kanikumbuka katika watu ambao angependa kualika. So yeah.
Recent hatukuwa ni karibu sana na Konde Gang labda na Harmonize, au nadhani imekuwaje yani mpaka mwaliko umekuja kwako?
Nahisi ni kupeana support tu, maanake nimekuwepo katika show zake ambazo alikuwa akifanya hivi hapa katikati. So nahisi labda aliwaza kwa sababu ya mtu ambao nilikuwa nikimpa support, basi sio mbaya na mimi nikapata mwaliko kuona kushuhudia kazi yake kubwa siku ya leo.
Okay. Mimi Mars, Harmonize kwenye uzinduzi wake ana nyimbo zaidi ya 18.
Yes.
Ni nyimbo gani ambazo wewe zimekukosha sana?
Yeah. Sijazisikia bado, natarajia kuingia humo ndani nielewe, lakini nilipenda Uno ambao naona tayari iko mle ndani, so yeah, tuendelee kusikiliza hizo zingine, tusubiri.
Hata moja? Okay, uno. Okay, and of course wewe ni mtu ambaye unafanya vizuri sana kwenye industry ya muziki au vipi?
Nashukuru sana, asante.
Unaweza kuwa umehusika ndani kwenye hiyo album ya Harmonize?
Hapana, sijapata nafasi hiyo this time.
Nice.
Yeah.
Okay.
Okay, Mdee Music ni kampuni ambayo ipo chini yenu wewe, inamsimamia wewe pamoja na Vanessa lakini pia na Nancy.
Yes. Yes.
Labda unadhani kuwa kwa Vanessa mbali na Tanzania kunaleta impact gani kwenye kampuni ya Mdee Music?
Haileti impact yoyote, maana shughuli bado zinaendelea, kila kitu sasa hivi kiko digital, kwa hiyo yeah.
Tumuoni Mimi Mars akienda international zaidi, tunamuona Mimi Mars akiwa bado ana state kwenye biashara ya Tanzania na East Africa. What's your plan is?
Mimi ndo kwanza na miaka 3 tangia nimeanza mziki, na wote ambao unaona wako international wamekuwepo kwa muda kidogo. Kwa hiyo mimi naamini safari yangu bado inaendelea na hatimaye nitafika international, lakini kwa sasa hivi lazima nitengeneze nyumbani kwanza.
Hauoni kama unachelewa labda kutokana na teknolojia inavyozidi kukua?
Hamna kuchelewa, kila mtu safari yake imeandikiwa.
Mimaz, Harmonize alikuwa kwenye WCB, ametoka sasa hivi ameanza safari yake mpya na Konde Gang.
Yes.
So wewe unahisi safari yake itakuwaje?
Itakuwa amazing. Hauoni leo tuko hapa Mlimani City?
Oh, mimi ngoja nikuulize kuhusu swala la Vanessa Mdee.
Yes.
Vanessa sasa hivi amekuwa anashinda sana, anakaa sana nje kwa sababu boyfriend wake yupo kule nje.
Kuona shemeji.
Siku zote lakini yupogo nje.
Sawa, tofauti na ilivyokuwa kwa Jux kwamba muda mwingi alikuwa yupo Tanzania. Ana participate vipi mambo ya familia? Anaweza anashirikishwa kwenye mambo ya familia kama ilivyokuwa zamani au kwenye vikao na kuwepo kwa muda?
Hiyo inabidi mumuulize yeye mwenyewe sasa.
Wewe mdogo wake na kwenye vikao lazima uwepo na kuwaga upo mara nyingi.
Wakubwa tunatosha.
Vikao gani?
La mwisho.
Mimi Mars, tumalizie, labda unadhani kwa nini Mimi Mars unataja sana kutoka kwa na mahusiano na Marioo?
Mimi Mars.
Nadhani ukaribu wangu wa kazi, na kwa sababu mimi sijaweka mahusiano yangu wazi, kwa hiyo nadhani kila mtu yuko kwenye ile yuko na nani, itakuwa ni huyu, itakuwa ni huyu. Kwa hiyo hiyo ni yangu, sio mimi, mpenzi wangu na dunia nzima.
Kwani usiweke wazi? Tunamuona dada yako Vanessa anakuwa anaweka sana public. Kwani inauza?
Hayo ni maamuzi yake.
Neno moja kwa Vanessa na Rotimi.
Nawatakia kila la heri.
Okay. Labda la mwisho kabisa unazungumziaje sasa kuhusiana na uzinduzi wa album ya Harmonize?
Mimi nampongeza sana na ni jambo kubwa, na nashukuru wa Tanzania media mmekuja kwa wingi kutoa support, inafurahisha kuona mpo hapa. So congratulations kwake. Yeah.
Vanessa alianza kuwa mtangazaji baadaye akawa mwanamuziki. Kwa hiyo amekwambia naye ndo siri kubwa kwamba uwe mtangazaji baadaye uwe mwanamuziki, ndio maana mpaka sasa hivi unakuwa mtangazaji.
Hapana, nadhani ni vipaji tu vilivyoko kwao, tunavitumia vyote.
Asante.
Hatujui uko single labda.
Asante sana.
Hata mimi niko single. Naomba namba yako basi Mimi Mars.